Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa fadhili zako. Asante kwa sababu ya uzima ambao umetupatia bure bila malipo. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wetu ambaye anatutazama katika mtandao asubuhi ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa sababu umempatia uzima na ni fadhili zako. Tunaliadhimisha jina lako. Tunapoenda katika neno lako, tunaomba Bwana unene nasi, uzungumze na mioyo yetu, ubadilishe maisha yetu katika jina la Yesu. Nitumie kama chombo Bwana cha kupaza sauti kwa niaba yako Bwana, na jina lako Bwana litatukuzwa. Pokea sifa kwa maana wewe ndiye Mungu, utabaki kwa Mungu milele yote. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba, sema amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka kuchukua nafasi hii tena kukaribisha katika ibada ya siku hii ya leo, ikiwa tunasherehekea na tunakumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo linataka tukapate kuzungumza kwa muda mfupi. Amen. Na naamini ya kwamba Mungu anaenda kubariki na kuinua maisha yako. Hata hivyo, ningependa kushukuru Mungu kwa sababu ya mnenaji katika Sunday School, na pia ningetaka kushukuru kwa sababu ya waimbaji wetu ambao wametuongoza katika sifa na maabudu asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni awainue na azidi kuwabariki. Labda umeingia kwa mtandao saa hii na unaona unatupata pale tukiwa moja kwa moja katika ibada hii, basi ni Redeemed Christian Church of God. Karibu sana na ubarikiwe pamoja nasi. Ninataka tukapate kuangalia kichwa cha ujumbe, nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tutakuwa na mambo sita ambayo tutayaangalia ambayo yanaashiria na yanatuhakikishia ya kwamba damu ya Yesu Kristo ina nguvu. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tutaenda kuliona katika damu ya Yesu ni kwamba damu ya Yesu ina nguvu za kukomboa. Sisi tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Na haya tunayoyazungumza na tunayoyasema hatuyasemi ikiwa tunayazungumza kwa sababu ya akili zetu, bali ni uhakikisho wa neno la Mungu ambalo limetuhakikishia ya kwamba tumekombolewa kwa damu. Bwana asifiwe. Ninaomba ufungue nami katika Biblia yako katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza na tutasoma mstari wa 7. Waefeso mlango wa kwanza tutasoma mstari wa 7. Unasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema. Katika yeye huyo Yesu Kristo aliyetufia msalabani, aliyevumilia mapigo na mateso mengi, aliyetukanwa na kuudhiwa sana, kupitia kwake yeye kwa damu yake iliyomwagika pale Kalvari, Biblia inatuhakikishia ya kwamba tunao ukombozi wetu, msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo nataka ufahamu ni kwamba damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari, hata tunaposherehekea sikukuu ya Pasaka, ni kwamba Yesu hakufa bure, bali alikufa, akapigwa, akamwaga damu, akafa ili atuletee ukombozi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunapoangalia Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18 inasema, nanyi mfahamu kuwa mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa, nitasoma taratibu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Mstari wa 19, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yani Kristo Yesu. Biblia inatuhakikishia hapa, inasema ya kwamba sisi tunafaa na tunapasa kufahamu ya kwamba hatukukombolewa kwa vitu vinavyoharibika. Na ikaweka wazi, hatukukombolewa kwa fedha, hatukukombolewa kwa vitu ambavyo vina mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuhakikishia ya kwamba hatukukombolewa kwa vitu viharibikavyo. Damu ya Yesu inadumu milele yote. Ilimwagika mara moja na bado inanena mema milele yote. Hata yule ambaye hajampokea Kristo anaposikia habari za Yesu, ile damu bado ina uwezo wa kuzungumza mema, ina uwezo wa kumkomboa na kumtoa katika mwenendo muovu. Na Biblia imesema hii damu inatukomboa kutokana na uovu ambao tumeupokea kwa baba zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tumekombolewa kwa damu ya thamani. Kukombolewa kwa njia moja au nyingine ni kusema tumenunuliwa. Amen. Tumenunuliwa. Labda kama kuna, ni kumaanisha kulikuwa kuna deni. Unapoenda kukomboa kitu ni kumaanisha kilikuwa chako awali, halafu kikachukuliwa. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kukirudisha kiwe chako tena unakikomboa. Yesu akatukomboa, akatulipia deni kwa damu yake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kwa hivyo tumekombolewa kwa damu ya thamani, haiharibiki. Utajisomea Wagalatia 3 mstari wa 13. Hiyo inazungumza ya kwamba tumekombolewa na kila laana. Kwa hivyo damu ya Yesu bado ina uwezo wa kutukomboa na kila laana. Bwana Yesu asifiwe. Inatukomboa na kila laana. Pia damu ya Yesu ilitukomboa na ikatupa umiliki wetu wa awali. Hiyo hiyo pia utasoma Walawi, mambo ya Walawi 17, 11 na 12. Nataka niende kwa haraka kwa sababu ya muda wetu. Tuko na mambo matano hatujaangalia. Jambo la pili, kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tumepata ushirika na Mungu wetu. Kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, tumepata ushirika wa moja kwa moja na Mungu wetu. Nataka tusome kitabu cha Waebrania. Tumepata ushirika wa moja kwa moja na Mungu wetu. Hapo zamani katika Agano la Kale, watu walikuwa wanaenda kukutana na Mungu. Wakitaka kukutana na Mungu, mtu mmoja peke yake alikuwa anaingia patakatifu pa watakatifu azungumuze na aombe kwa sababu ya watu wote. Watu hawakuwa na nafasi ya kuenda madhabahuni mbele za Mungu moja kwa moja. Bwana asifiwe. Lakini Yesu Kristo alipogongelewa msalabani, pazia ilipopasuka, tukawa na njia moja kwa moja, kila mtu akiwa na nafasi ya kwenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Nataka tusome Waebrania 10 mstari wa 9.
Ndipo alisema, tazama, nimekuja nifanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Mstari wa 10, katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Na kila kuhani, mstari wa 11, na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Mstari wa 12, lakini huyu alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele, aliketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa damu ya Yesu Kristo tunaona kuhani alikuwa anaenda akizungumza na Mungu kwa niaba ya watu. Lakini kwa kufa kwa Kristo Yesu, sasa mimi na wewe tuna nafasi ya kuenda mbele za Mungu. Tunapata ushirika. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu imeturejesha Edeni, mahali ambapo Adamu na Hawa walikuwa wakizungumza na Mungu. Kila siku Mungu alikuwa anakuja akizungumza na Adamu. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu imeturejesha katika ushirika wetu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuende kwa haraka. Jambo la tatu, damu ya Yesu imetuletea uponyaji. Amen. Damu ya Yesu imetuletea uponyaji. Damu ya Yesu imetuletea uponyaji. Ni kupitia kwa damu ya Yesu tumepata kuponywa. Tutasoma Isaya 53. Isaya 53 mstari wa 5 na wa 8. Biblia yangu inasema hivi: bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hivyo vifungu vingine unaweza kujisomea. Nasema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Katika damu ya Yesu tunapata uponyaji. Na ninaona hii Pasaka ya wakati huu, wakati tunakumbuka kufa na kufufuka kwa damu ya Yesu, imekuja wakati mzuri ambapo ulimwengu umeingia katika dhiki kuu. Wewe ambao unanitazama, nataka nikwambie ya kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kuponya. Damu ya Yesu inaponya magonjwa. Hapa tunaona katika Biblia kwamba kupitia kwa damu ya Yesu sisi tulipona. Amen. Sasa wale ambao ni wagonjwa wakati huu, wakati ulimwengu unasumbuka ukitafuta tiba ya ugonjwa huu, najua ya kwamba serikali za dunia ziko mbioni, zinatumia pesa, zinatumia nguvu, zinatumia mali wakitaka kutafuta suluhisho la ugonjwa, lakini suluhisho Mungu alilitoa Yesu alipopigwa na damu yake ilipomwagika msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuombea wale wote ambao ni wagonjwa, na ninawatangazia uponyaji kwa damu ya Yesu mahali walipo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu imetuletea uponyaji, na si uponyaji wa mwili tu, imeleta uponyaji hata katika roho na nafsi zetu. Bwana asifiwe. Kwa maana Biblia inasema alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Wakati mtu anakosa amani, haya sio mambo ya kimwili, haya ni mambo ya rohoni, kwa sababu kukosa amani hakuonekani na Husiki. Haya ni mambo ya rohoni. Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu alipomwaga damu alichukua dhiki zote zetu akatuletea amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, kwa damu ya Yesu tulifanyika warithi wa ahadi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa damu ya Yesu tulifanyika warithi wa ahadi ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Sikia mpendwa, ndio Mungu ameahidi ahadi nyingi, kama vile watu wanapoahidi ahadi nyingi, na ahadi nyingi zinazoahidiwa na wanadamu hazitimii. Lakini hapa Mungu alituahidi ahadi, na zile ahadi ambazo Mungu alituahidi zinatimia kwetu kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani na kwa wale ambao wamempokea Kristo. Bwana asifiwe. Naomba tusome kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa 12 na 13. Mstari wa 12 Waefeso wa pili. Nasema kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa agano la ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu. Bwana asifiwe. Mstari huu wa 12 unatuonyesha ya kwamba ahadi ambazo Mungu aliziahidi kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na hapa ndipo kunapatia watu wengi maswali, hasa wale ambao ni wasomi na hawajamjua Mungu. Wanasema Ukristo ulikuwa wa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa sababu ahadi zilitolewa kwa wana wa Israeli. Haleluya. Mstari wa 13 unasema nini? Kwanza 12 inasema kwa maana mlikuwa mmefarakana, kwamba sisi na jamii ya Israeli tulikuwa mbali na mbali. Haleluya. Sasa kupitia kwa damu ya Yesu tunaunganishwa. Ahadi za Israeli zinakuwa zetu. Bwana asifiwe. Mstari wa 13 unasema lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Lakini sasa katika Kristo, wewe ambaye ulikuwa mbali na ahadi ya Mungu, sasa umekuwa karibu. Sasa umekuwa mshirika wa ahadi ya Kristo, ahadi ya Mungu kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo wakati huu tunapokumbuka na tunaposherehekea Pasaka hii, nataka ujue ya kwamba Yesu Kristo alipomwaga damu yake, alipomwaga damu yake, Yesu alituunganisha na ahadi ya Mungu aliyoahidia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mkristo anayenisikiliza, nataka ujue ya kwamba wewe ni mtu ambaye umeunganishwa. Ahadi ya Kristo, ahadi ya Mungu ni yako kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mtu asikudanganye na mafundisho mengine akakwambia Ukristo ni wa watu wa Israeli. Ukristo sio wetu. Tumeunganishwa kwa damu ya Yesu. Jambo la tano, damu ya Yesu imetupa uwezo juu ya uovu wa shetani. Amen. Damu ya Yesu imetupa uwezo juu ya mwovu shetani.
Nikwambie hivi, damu ya Yesu peke yake ndiyo imetupatia nguvu ya kumshinda shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Shetani hatungeweza kumshinda kwa akili zetu ama kwa nguvu zetu, lakini shetani tunamshinda kwa damu ya Yesu. Ufunuo, naomba tusome kitabu cha Ufunuo, Ufunuo mlango wa 12. Mlango wa 12 mstari wa 10 na 11. Biblia inasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu, na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu usiku na mchana. Bwana asifiwe. Hapa katika Ufunuo wa Yohana anasema, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu usiku na mchana. Bwana asifiwe. Akasema kumekuwa wokovu. Mahali kuna wokovu ni kumaanisha kuna shida. Bwana asifiwe. Mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Hawakumshinda kwa nguvu zao. Akasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kile shetani anatishika nacho ni damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Si vile mtu alivyo na umbo kubwa awe bouncer aseme nitaweza kusimama mbele ya shetani na nimwambie ondoka hapa. Bwana asifiwe. Si vile mtu alivyo na elimu eti amesoma sana anaweza kusimama akamwambia shetani ondoka hapa. Haleluya. Lakini damu ya Yesu inatupa nguvu, inatupa ujasiri wa kumwambia shetani hauna nafasi ya kusimama na kutawala maisha yetu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Wakati unasherehekea sikukuu hii ya Pasaka, nataka uyatafakari haya. Haleluya. Na ujue ya kwamba wewe una nguvu na nguvu zako zinapatikana katika damu ya Yesu Kristo. Jambo la sita, kuna ulinzi katika damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ulinzi katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Ninataka tukaangalie mara ya kwanza, Pasaka ya kwanza. Amen. Pasaka inamaanisha nini? Pasaka inamaanisha Mungu anapita. Bwana Yesu asifiwe. Ni matembeleo ya Mungu. Haleluya. Tunaona katika kitabu cha Kutoka mlango wa 12. Nataka tusome Kutoka mlango wa 12 mstari wa 13. Kutoka 12:13. Amen. Tutasoma 13, nafikiri tutaelewa. Amen. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote, lisiwapate pigo lolote litakalo waadhibu, lisiwapate pigo lolote litakao waharibu nitakapoingia nchi ya Misri. Bwana asifiwe. Hapa Mungu alikuwa anataka kudhihirisha kwamba yeye ana nguvu. Bwana asifiwe. Na alikuwa anataka kuokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Na kwa sababu moyo wa Farao ulikuwa mgumu, akataka kuulegeza moyo wa Farao. Akasema, nitafanya nini? Basi nitaharibu kila mzaliwa wa kwanza, nitamuua kila mzaliwa wa kwanza, awe wa mwanadamu awe wa mnyama. Bwana asifiwe. Na akasema, nendeni mukachinje wanyama, na kila maingilio ya nyumba zenu muweke alama ya damu. Bwana asifiwe. Halafu mimi nitakapokuwa nikipita nikiona hiyo damu nitapita. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile damu ilikuwa inaashiria ulinzi. Bwana asifiwe. Na damu ya Yesu ilipomwagika, hii ilikuwa ni damu ya wanyama. Amen. Sasa Yesu akaja akadhihirishwa, akaja akazaliwa, akauchukua mwili akaishi kwetu, na tukaona mfano wake, mfano wa Mungu kama mwanadamu. Bwana asifiwe. Alipoteswa, damu yake ilipomwagika ilikuwa inaashiria ulinzi kwa kila atakaye muamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile mimo miwili, Bwana atapita juu ya malango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu. Bwana asifiwe. Mungu hakuwa anatembea peke yake. Bwana asifiwe. Lakini wakati alikuwa anapita, alikuwa anamharibu yule alikuwa anatekeleza kazi ya kuharibu. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anapotembea anatazama katika malango, akiona damu. Bwana asifiwe. Anamwambia mharibu, hapa usiingie, hapa kuna watu wangu. Wakati huu unaposherehekea hii sikukuu ya Pasaka, nataka mwenyewe kwanza ujichunguze. Kweli Mungu anaponiangalia maisha yangu, atapita ama atamwamuru mharibu aingie ndani yangu aachilie uharibifu? Bwana asifiwe. Ninaona hapa Mungu anazungumza nasi ulimwengu. Hasa ni kwa nini aliruhusu janga hili la korona lije wakati huu? Amen. Bwana asifiwe. Nafikiri ni wakati tufikirie, tujihoji, tutafakari na tuone ni kitu gani Mungu anazungumza. Bwana asifiwe. Maana wakati huu anapita, anataka aone damu ya Yesu katika maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. 29. Tamalizia na 30. 29 na 30. Hata ikawa siku usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi hata cha mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe huyu mharibifu Fungwa aliyekuwa hapo gerezani, jamii yake ilikumbwa na janga. Bwana asifiwe. Na si wanadamu peke yake, hata wanyama hawakuachwa. Haleluya. Ni wakati tutafakari, maana damu ya Yesu imetuletea ulinzi wote. Bwana Yesu asifiwe. Ulinzi wote tunaohitaji uko katika damu ya Yesu Kristo. Amen. Ulinzi wote upo katika damu ya Yesu Kristo. Ninapomalizia, wanadamu tunajitafutia mara nyingi ulinzi. Wanadamu tunajitafutia tiba mara nyingi. Tunajitafutia amani mara nyingi. Tunajitafutia jinsi ya kupata ukombozi wa maisha yetu. Lakini leo neno la Mungu limetuhakikishia ya kwamba amani yetu, ukombozi wetu, uponyaji wetu, ulinzi wetu unapatikana katika damu ya Yesu Kristo. Ni wakati mzuri mpendwa ukapate kuchagua kumgeukia Kristo. Ukamchagua Kristo ili haya yote ambayo yameahidiwa katika neno la Mungu ukapate kuyashiriki katika maisha yako. Tutaomba na wagonjwa wote, tutaomba na wenye mahitaji wote. Kama uko hapo unanitazama katika mtandao umekosa amani, damu ya Yesu ilimwagika ikakuletea amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda umekuwa na shaka, unasema Ukristo uliletwa kwanza ni hadithi. Kuna watu wamesema Biblia ni hadithi, zimeandikwa tu watu wasome. Nataka nikwambie kwamba ni ahadi za Mungu na haikuandikiwa Israeli. Hata wewe ukimpokea Kristo leo utashiriki ahadi hiyo. Kwa hivyo kabla niombe na mtu, ninataka nipatie nafasi yule ambaye anasema niko tayari kushiriki ahadi ya Mungu, niko tayari kumpokea Yesu. Mahali ulipo utainua tu mkono yako tu mbele za Bwana na utarudia maneno haya nyuma yangu. Utasema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako na siku hii ya leo nimekubali, karibu ndani yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisamehe dhambi zangu zote nilizotenda tangu sasa. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Roho Mtakatifu wa Mungu, karibu unitawale na uniongoze. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Sasa wewe ambao umerudia maombi haya, umekuwa mshirika, umekuwa mrithi wa ahadi ya Mungu. Ninataka tupate kuomba sasa. Tutaombea wote walio na mahitaji, tutaombea wote walio wagonjwa, na Mungu wa mbinguni ataenda kukutana nao. Asante Baba, asante Muumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, Mungu usiyeshindwa. Ninakushukuru kwa sababu ya kila msikilizaji ambaye amesikiliza na kushiriki ibada hii. Baba, tazama watu wako, kila hitaji ambalo linahitajika katika maisha yao, Baba, ukuliachilie kwao katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako wa uponyaji kwa wagonjwa wote ambao wamesikia mahubiri haya na wakatamani uponyaji wako. Baba, uwaguse na uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, huenda ikawa ni kwa kosa moja au lingine wamefanya, wasamehe Bwana. Futa majina yao kwenye vitabu vya mauti na waandike majina yao kwenye kitabu cha kumbukumbu la uzima wa milele. Damu yako iliyomwagika iwatakase miili yao na Miilini mwao katika jina la Yesu Kristo. Na yule ambaye amekosa amani, wewe ni mfalme wa amani, na kwa damu yako umeleta amani kwetu. Achilia amani yako maishani mwao katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kila mtu aliyeko mahali hapa, damu yako inene mema Bwana, na jina lako litukuzwe. Asante Bwana Yesu, maana umetenda sawa na mapenzi yako, na ni kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba. Sema amen. Nataka umpigie Bwana Yesu makofi kwa sababu ya uponyaji na kufanyika kuwa mrithi wa ahadi yake. Asubuhi ya leo nimekuwa mchungaji wako Japhet Fondo Kalama katika Redeemed Christian Church of God Kilifi Marembo. Mungu awabariki.